Kwa mtindo aina yake.
Kwa hiyo unataka tuambie mzee, rais anakuja katika kata ya Yombo Vituka mnamo gani na tarehe gani na siku gani, ili wananchi wajipange kwa wingi, na ni kitu gani haswa kinachoenda kufanyika siku rais atakapowatembelea katika kata yenu,
Mama yetu rais anakuja tarehe 23 na anakuja kumwaga sera za Chama cha Mapinduzi, kuwaonyesha wanavituka nini anafanya na nini ataendelea kufanya.
na mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga kuwa na shangwe na furaha kwa ajili ya kumpokea mama yetu mpendwa Samia Suluhu.
Ujumbe kwa Samia,
Ujumbe kwa Samia, aje kwa amani tu, aje kifua mbele,
ategemee kuona lipi ambalo mtaenda kumuishi nalo siku akifika kata yenu?
mengi atayaona, mengi ya kufurahisha, kwamba wananchi watamchangamkia sana, watamshangilia sana, na watakuwa wengi, watajazana uwanjani.
Kama hayo ni mambo mliomwandalia rais,
Tuliomwandalia Mheshimiwa Rais. Na tamaduni mbalimbali zitakuwepo, akina Diamond atakuwepo, akina Zuchu atakuwepo, akina nani atakuwepo, akina kila msanii atakuwepo hapo, wote watakuwepo.
zitakuwepo, wote watakuwepo. Huo ni upendo gani ambao mmeuandaa hivi? Mbona mnataka kunitisha mwandishi wa habari?
Upendo Suluhu tulioandaa upendo wa kupitiliza, kwamba sisi mama tunampenda sana, yaani tunampenda mpaka inapitiliza.
Mama huyu mama anapendwa sana, anaitwa nani hivi?
Samia Suluhu Hassan tunampenda mpaka change inabaki,
Mama bado mdogo, kwa muonekano anaonekana bado mdogo sana, nimemwona kabisa.
bado nguvu ipo hapo, nguvu ipo.
Okay, anyway, tuachane na hayo, tuje kwenye ajenda yetu kubwa sasa. Aswa mama yetu kipenzi anatuletea nini kwenye kata yetu ya Yombo Vituka?
Mama atakachotuletea atakuja kutuambia siku atakayokuja, lakini aliyotuletea sisi ni mengi, hata kuyasimulia humu. Haya,
Mfano wa hayo mengi aliyoyaleta katika kata ya Yombo yenu Vituka, mfano wake tu tuoneshe ni nini?
kwanza hiyo hospitali ni hospitali kubwa, hospitali ya kisasa.
Hospitali. Okay, kitu gani?
Kuna barabara hii, katuletea barabara nyingi safi, katuletea mashule sekondari sehemu ambazo kulikuwa hamna mashule.
Barabara. Okay. Ndio.
Huyu mama katuwekea mashule.
Okay. Nimeona wagombea ni wengi hapo. Nimeona watu watatu hapo kwenye bango lenu.
Ndio.
Sasa hao ni wagombea wa nafasi zipi haswa? Hawa hatujawajua.
Kuna mama yangu Mariam Kisangi, mgombea nafasi ya ubunge kata wilaya ya Temeke.
Mgombea wa nafasi gani?
Kuna mdogo wangu Mustafa Kashakala, kijana mrembo maridadi, kijana mwenye nguvu, shupavu.
Ndio. Kumbe ni mrembo. Ndio.
Yeye anagombea nafasi ya udiwani kata ya Yombo Vituka, ndio bingwa wetu.
Huyo anagombea nafasi gani? Udiwani. Okay. Sawa. Sasa hao wote wagombea unawachia ujumbe gani?
Hii ujumbe kwamba wakiingia ndani ya nafasi zao wasibweteke, waendelee kupiga kazi.
Na vipi kuhusu minong'ono ya wananchi kwamba wagombea wote wakipata nafasi huwa wanawasahau wananchi kuwatembelea na kuwapa shukrani na kushirikiana nao katika majambo fulani hayo sitaweza kuongelea, wewe unajua. Unawachia ujumbe gani katika hilo kabla hawajapata hii nafasi?
Mimi nasema wapige kazi, wao fresh wananchi wao, wapite vichochoroni mwa wananchi wao.
Ndio. Ndio.
Kuna tabu ziki ndogo ndogo zipo, wao wakiziona basi mara moja wazipeleke kwa rais ili azitatue hizi tatizo. Lakini wanapokuwa wamekaa majumbani mwao bila kututembelea, wanaharibu kila kitu.
Yeah. Kabla hawajaenda kukabidhiwa majukumu, ni ushauri ambao nani mjumbe wa halmashauri kuu anasema hivi, ndugu zangu wagombea wote, mnapokuwa mmepita kwenye utawala wao, basi mkumbuke sana wananchi na kusikiliza kero zao na kuzitatua kwa haraka. Mengine zaidi ni yapi?
Mengine zaidi ni ushirikiano tu baina wao na wananchi, ndio jambo la msingi sana ambalo tutaweka madarakani kwa muda mrefu.
Ndio. Aya, twende kwa wananchi. Katika kipindi hiki cha tunachoelekea cha uchaguzi, unawaambia nini cha kufanya haswa hizo siku za hiyo siku ya 29 Oktoba, unawachia nini ujumbe wananchi?
Tusifanye uzembe tu, tukapige kura, tukampigie kura mama yetu Samia Suluhu Hassan, tukampigie kura Mariam Kisangi, tukampigie kura Kashakala.
Okay, kiujumla Watanzania wakapiga kura.
Wakapige kura, wasiogope, hakuna cha kututisha sisi.
Ndio. Oh, okay, kuna swala hili limezuka linalohusiana na maandamano. Je, hili likoje?
Bwana, mimi nawahakikishia Tanzania kwamba hakuna mtu wa kuandamana hata mmoja, hakuna hata mmoja atakayeandamana.
Hakuna maandamano. Ndio.
Wananchi mimi nawashauri tu wakapige kura, wasijifutike nyumbani kwa kuogopa, hakuna chochote kitakachotokea. Tanzania toka imeanza Hilo jambo litakuwa mara ya kwanza mwaka huu, lakini naamini kabisa kwa kauli ya Mwalimu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawaambia Watanzania watembee kifua wazi, wakapige kura, warudi nyumbani, wangojee wakapige kura.
Wananchi wakapiga kura.
Wasiogope au vitisho vitisho vya maandamano. Hakuna mtu mwenye kuweza kuandamana nchi bila amri ya rais.
Ndio.
Kwa hiyo waende wakapige kura
Lakini rais aliwahakikishia wananchi kwamba watoke tarehe 29 Oktoba waende wakapige kura, kutakuwa na nyinyi wala nywi nywi nywi.
nyinyi.
Maanake ni nini? Ningependa kujua kupitia we mjumbe wa halmashauri kuu, kwa sababu huyo ni mamako.
Kweli. Yaani kwamba amewahakikishia Watanzania kwamba hakutakuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo wakapige kura kwa amani kabisa.
Ndio.
Hakutakuwa na tatizo la aina yoyote la kuguswa kifua wala kichwa wala kidole. Hakuna mtu atakayefanya hivyo.
Kwa hiyo ushindi,
Lazima
haki ya kila mtu ni kwenda kupiga kura.
kupiga kura.
Okay, nikushukuru sana.
Kwa hiyo wasijinyime na haki zao.
Okay, shukrani sana mzee.
Haya.
Bwana, ulikuwa na mtangazaji kutoka Luninga ya Boychido TV jijini Dar es Salaam, na haya ndo yalikuwepo hapa mtaa kwa mtaa kwamba watu wajitokeze kwa wingi Oktoba 29 waende kupiga kura, wahakikishe wanaenda kuchagua rais, mbunge na madiwani pamoja. Hivyo kwa umoja tunaweza, ushirikiano ndiyo nguzo ya mafanikio yetu. Thank you so much guys kwa kufuatilia kipindi chetu cha Boychido TV.